Good morning Tanzania na Afrika ya Mashariki na sehemu yoyote ambayo mnazungumza Kiswahili. Huu ndio uchambuzi namba moja Tanzania, of course na Afrika. Uchambuzi mkali kabisa ambao unakwenda katika magazeti yote makubwa ambayo yanatoka kwa leo. Tanzania leo tarehe ngapi? Serious, yani ngoja niangalie leo. Leo tarehe ngapi? Like which date? Leo ni tarehe 13 Mei. Tarehe 13 Mei, tarehe 13 mwezi wa 5. Karibu sana popote ambapo unanitazama. Huu ndio uchambuzi namba moja. Mimi ni MC Pilipili washa washa, oh my gosh, na hii ni Pilipili TV. And of course huko live katika kuangalia uchambuzi wa magazeti yote makubwa yanayofanya vizuri, nikiwa na Mwananchi, alafu nina Nipashe, nina Mtanzania Fikra ya Kinifu, nina gazeti la Sani na gazeti la Mwana Sport na The Citizen. Leo na hamna lakini The Citizen is here kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Anyway, moja kwa moja tafadhali naomba nikuchukue, nikuvuruge, nikuvuruge, nikuvuruge alafu nikutue pa katika gazeti la Mwananchi, habari ambazo zimefanya vizuri sana leo. Jumamosi, NAANC ambayo ndio CCM sasa ya Afrika Kusini, lakini inakaribia kumfuata Mandela. Paul Sozigwa afariki, Mangula aelezea alivyoshibana na Nyerere. Hiyo habari ipo kwa urefu kabisa katika ukurasa wa 3, lakini pia habari katika ukurasa wa pili, vyeti feki vya kera watumishi wajazana wizarani kwa rufaa. Watu wamejazana pale, wamekaa. Cheti feki siwezi kukubali kabisa. Cheti mimi nimesoma kabisa, nimesoma. Umesoma au ulisoma magazeti ama ulisoma tuisheni? Sasa watu bwana wameenda kukata rufaa. Kuhakikisha kwamba wana majina yalivyokuwa yametoka sivyo. Lakini habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku ya leo ni pamoja na Chadema yaandaa kongamano, CCM yakataa kushiriki. Kongamano ambalo limekuwa limeandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CCM imekataa kushiriki, na hii ni kwa ajili ya wanasiasa kujadili demokrasia ilikotoka, ilipo na inakoelekea. Mawasiliano Bukoba Mwanza yakatika. Tanga na Dar baada ya mvua kubwa mkoani Tanga ambapo imevunja rekodi ya tangu mwaka 1949, huku ikisababishwa maafa makubwa katika ukanda wa pwani na visiwa vya Unguja na Pemba. Imeelezwa kuwa zitapungua kuelekea mwishoni mwa wiki hii na iliyo kuhamia katika mikoa ya magharibi na ukanda wa ziwa Victoria. Na jana tuliona bwana, hali ilikuwa ni tete kidogo. Yani maji yalikuwa ni mengi mengi sana. Yani unajua maji yanakuwa yanaongezeka taratibu taratibu. Hata kama ulikuwa unapenda swimming sasa huwezi, you can't swim sababu maji ni mengi sana. Jana tuliona jinsi ambavyo hali ilikuwa tete. Wabunge CCM wamkomalia waziri wa fedha na miliki makamu mkuu Lucky Vincent wasomewa mashtaka. Kwa hiyo tuguse kidogo. Tuguse kidogo, ngoja. Weka tu hapo hapo tulie, Pilipili TV uweze kuenjoy, lakini pia unaweza ukasubscribe hapo chini, ila pia unaweza ukafuata Pilipili TV on Instagram, Pilipili TV on Facebook pamoja na Twitter ama MC Pilipili, alafu ukaweza kuona vizuri kabisa vitu vingi ambavyo tuna na nini. Sasa uhakiki vyeti feki wakela watumishi, mambo ya kusindikizana, tusindikizane bwana, hawezi kunifanya mimi sina haki. Mimi siwezi kuhangaika kusoma tusheni nikatokea kuna vyeti feki. Hapo sasa. Wakati athari za uhakika wa vyeti vya elimu ya sekondari zikizidi kuwa bayana, kasoro zimeanza kujitokeza baada ya waliotajwa kwenye orodha ya watumishi wenye vyeti vya kugushi kukosoa mchakato huo, huku wakimiminika ofisi ya Rais Utumishi kuwasilisha rufaa zao. Bwana, watu wameenda, watu na bahasha za kaki wameenda wametua pale. Unaweza ukaipata vizuri sana habari hiyo katika ukurasa wa pili. Lakini pia Masha atoa ya moyoni kukosa ubunge. Unajua ilitokea namna na ile sintofahamu bwana, jamaa wakachukuliwa alafu wakaja wakatoka wale wanawake, hali ilikuwa tete bwana.